Usitafute pesa ili uwarushe roho waliokutesa na kukunyanyasa, hutozipata ng'o. Usitafute pesa ili kumrusha roho mpenzi aliyekuacha na kukukomesha, hautozipata ng'o. Usitafute pesa ili kuwarusha roho waliokucheka na kukudharau, hautozipata ng'o. Usitafute pesa ili kuwarusha roho majirani zako na washikaji zako wasiokukubali, kamwe hautozipata ng'o. Usitafute pesa ili jamii ikutambue wewe ni nani, yaani ukavimbe mtaani, hautozipata ng'o. Usitafute pesa ili kuwaonyeshea waliosema huwezi, sasa umeweza, hutozipata ng'o. Usitafute pesa ili waliokusalimia kwa dharau wakusalimie kwa heshima, hautozipata ng'o. Usitafute pesa ili ukawaumize waliokuumiza, hautozipata ng'o. Usitafute pesa ili kuja kulipiza kisasi. Kisasi ni cha Mungu. Wewe tafuta pesa zikufae wewe mwenyewe. Maisha yako yataendelea kuwa magumu mpaka upate pesa. Mwandishi wa makala hii ni Dennis Mpagaze.
Mkoi TV.
Awali ya yote nawashukuru EFM Radio pamoja na kaka Livingstone Mkoi ambaye ni kaka namfahamu kwa muda mrefu, kipindi ambacho nimeanza sanaa jijini Dar es Salaam. Nimejaribu kuongea naye na kuweza kunipa mwongozo kwa sababu nimekuwa ni mtu wa kusikiliza vipindi vya EFM Radio. Nimeona Watanzania, baadhi ya Watanzania wenzangu wanaweza kusaidika waliopitia changamoto, na mimi ni mmojawapo. Kwa hiyo katika kuongea na kaka Livingstone Mkoi, nikaona changamoto zangu niweze kuzifikisha kwa nyie Watanzania, muweze kunisaidia kwa niliyopitia. Kwa majina naitwa Angela Mohamed Momi, ni mzaliwa wa Kilimanjaro, kata ya Mabogini, na nimesoma shule ya msingi Chekereni mwaka 1999 mpaka mwaka 1993 mpaka mwaka 1999. Baada ya hapo nikatoka nikaelekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na masomo ya sekondari. Nikasoma QT, kituo cha mapambano, form 1 na form 2, mwaka wa pili form 3 na form 4 nikafanya mtihani. Baada ya hapo nikawa nimejaliwa mtoto, nikarudi Moshi 2004, nikakaa Moshi 2004, nikaja kurejea Dar es Salaam tena 2011 kwa ajili ya kutafuta maisha mengine. Katika kutafuta maisha Dar es Salaam, nilijiunga na kikundi cha The Masters kiliopo Golani kwa ajili ya kuigiza. Nilianza mazoezi ya kuigiza, mwalimu wangu alikuwa Patrick Nevela ambaye ni marehemu sasa. Nilifanya mazoezi pale na movie ya kwanza ambayo tulicheza katika kundi haikufanikiwa kuingia sokoni. Katika movie hiyo alikuwa Mzee Magari. Katika movie hiyo japo haikufanikiwa kuingia sokoni, lakini Mzee Magari aliniona kutokana na kipaji ambacho nilikuwa nakionyesha pale katika ile movie ambayo tulifanya na Mzee Magari, japo haikufanikiwa kuingia sokoni. Basi akawa ameomba mawasiliano, akasema huwa zinatokea kazi, tujaribu kuwainua na nyinyi wasanii wadogo. Akachukua namba yangu, tukaendelea kuwasiliana. Nakumbuka siku moja 2012 majira ya saa 12 asubuhi Mzee Magari alinipigia simu na kunihitaji kwenda kufanya movie. Akaniambia niko external, unahitajika uje ucheze movie uwe mke wa Kishoka. Akaniambia jiandae uje. Nikajiandaa nikatoka nikaelekea external kwa ajili ya kwenda kukubaliana na Mzee Magari na mwenye kazi. Nikafika nikaelewana na Kishoka, tukakubaliana, nikaanza kucheza movie.
ambayo ni movie ya kwanza nilicheza kama mke wa Kishoka, ilikuwa inaitwa ya Iviza. Nikacheza ile movie ikaingia sokoni ikauza, nikaendelea kuonekana. Lakini kwa kipindi hicho pia kaka Livingstone Mkoi alikuwa ni mtu wa karibu, alikuwa ana promote movie ambazo nilikuwa nafanya. Kwa kipindi kile alikuwa ni mwandishi wa habari kwenye magazeti ya Shigongo, kwa hiyo alikuwa ananisupport kwa kunipromote kazi ninazofanya, ikaendelea kuonekana na kuitwa kufanya kazi na wasanii wakubwa. Na kazi ya pili nilifanya movie inaitwa Rafiki Hatari. Movie ya kwanza inaitwa Eviza, nilicheza na mzee Magari, mzee wakina Kishoka, wasanii mbalimbali. Movie ya pili nilicheza na mzee Chilo kama mtoto wake, inaitwa Rafiki Hatari. Movie ya tatu inaitwa Last Step, nilicheza na kina Futo na baadhi ya wasanii. Movie ya nne inaitwa Kigodoro, nilicheza na Ahmed Suleiman, Kajala Masanja, Diana Kimaro, wasanii mbalimbali, Bistar, Mwogo Mchungu, marehemu Mama Abduli, wasanii wengi nilicheza nao pale. Movie ya tano inaitwa Last Step, nilicheza na Dude kama mke wake. Baada ya hapo iliingia sokoni, movie zote hizo ziliuza. Na baada ya hapo nilitoka Dar es Salaam nikarudi Moshi kusalimia wazazi. Baada ya hapo nilirudi tena Dar es Salaam 2021 nilipata vidonda vya tumbo, nilienda Tumbi katika kupima nikaonekana vidonda vimekula mpaka layer ya utumbo. Nikaanza matibabu Tumbi. Matibabu yalivyoendelea, baadaye ikabidi nitoke Dar es Salaam kwa sababu nilikuwa sina msaidizi wa karibu. Nikarudi Moshi nyumbani kwa wazazi, nikaendelea kujiuguza vidonda vya tumbo, nikapata nafuu, nikasema asante Mungu, niweze kurejea tena jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na shughuli zangu, lakini sikuweza kurejea tena. Nilipata homa ya uti wa mgongo baada ya kupata nafuu kidogo kwenye vidonda vya tumbo. Nilipata homa ya uti wa mgongo, nikapata fungus kichwani na limonia kali. Kwa hiyo malezi yakanipiga, ikafika hatua nikawa siwezi chochote. Kwa hiyo toka 2021 nitoke Dar es Salaam nije Moshi, nimekuwa ni mtu wa kusaidika, nimekuwa ni mtu wa kitandani muda mrefu, nimekuwa ni mtu ambaye msaada wangu naunga hapa pale. Nashukuru Mungu pia mpaka hapa nilikofikia, kwani nimetoka ni pagumu sana. Nahitaji msaada wenu wa Tanzania kwa atakayeguswa na haya yanayoongea sasa, kwa sababu nimepitia magumu mengi na mitihani ambayo kuna muda hata kuivuka nashindwa, ila Mungu ni muweza, ameweza kuniinua kitandani. Natamani hata niweze kufanya na mengineyo, ila sina pa kuanzia. Kama hivi nina binti yuko chuo Mwalimu Nyerere Kigamboni jijini Dar es Salaam, ameshindwa kufanya mtihani wa certificate kwa sababu ya ada. Ni binti ambaye baba yake alishafariki miezi mitatu kabla ya mtihani wa form 4 2021. Kwa hiyo ni binti ambaye nimekuwa mimi mwenyewe nilikuwa ni mpambanaji na mpambania, lakini toka baba amefariki ni mimi nahangaika, msaada sina kokote. Sasa hivi amekwama, hata chuo haendi. Naombeni Watanzania mnisaidie, uhitaji nilokuwa nao si wa mtoto tu wa chuo, hata mimi binafsi mwenye chochote niweze na mimi kuinuka. Sihitaji kuwa tegemezi, kuwa chini hivi. Nimekuwa chini muda mrefu, nimekuwa ni mtu wa kusaidika, lakini natamani hata na mimi niwe na chochote niweze kufanya kitu angalau nisiwe tegemezi tena. Nimepitia magumu mengi. Wasanii wenzangu waliofanya na niye kazi, Mzee Magari, Diana Kimaro, Hemed Suleiman, Kajala Masanja, wote ambao nimefanya nao kazi na movie ziko sokoni ziliuza. Naombeni mtakaposikia simulizi hii Mnisaidie, nahitaji msaada. Nimekuwa chini muda mrefu, nimekuwa ni mtu wa kukaa tu, lakini Mungu ameniinua hata angalau kidogo. Naweza kusema mkinisaidia chochote, Watanzania wenzangu, kwa atakayeguswa angalau nami nifanye chochote niweze kujiendesha na haya maisha. Maisha yangu yamekuwa ni magumu, nipitia mapito ambayo ni mengi kiasi kwamba nashindwa nifanyaje, nilishakata tamaa, lakini na imani Mungu pumzi yake bado napumua, namshukuru Mungu, kwani kwa nilikotoka ni pagumu sana, ila naombeni Watanzania kwa atakayeguswa. Najua EFM Radio inasikilizwa na watu wengi, mikoa mingi. Kila atakayesikiliza simulizi hii, naomba Watanzania wa kike, wa kiume, yeyote yule atakayesikiliza simulizi hii, naomba aguswe kwa chochote kitu, nitashukuru kwa hali niliyokuwa nayo. Kiukweli mwili wangu umepigwa na maradhi muda mrefu, nahitaji hata lishe. Nimekuwa na ngozi ambayo inatisha, ngozi yangu imekuwa haina rutuba. Nilijikamua damu mwaka na nusu kipindi nimepata ulcers, kwa hiyo ngozi haikupata virutubisho kwa wakati, kwa hiyo ile ngozi ikasinyaa ikawa kama ya mzee. Kwa hiyo awali ya yote, kuacha hayo ambayo ni ya binti kupata msaada wa kimasomo, hata mimi mwenyewe nahitaji msaada wa kifedha kwa ajili ya kujiendesha, hata angalau nifanye hata biashara kidogo ya kuweza kujikimu niweze kupata 200, kwa sababu kukaa chini muda mrefu nako ni mtihani. Kama hivi, nawaomba Watanzania, kwa atakayesikia yoyote simulizi hii, naombeni msaada wenu, naombeni Watanzania, sina jinsi. Na imani Watanzania ni watu ambao mna huruma, ni watu ambao kila anayeomba. Nimesikia simulizi za watu wa Tanzania mnaguswa, hata mwenye 200 akitoa nitashukuru, kwa sababu ni mtu alikuwa anapambana kulea watoto, napambana na maisha. Nimekuwa chini toka 2021 Januari nimeanza kuumwa mpaka muda huu siwezi kusema nafanya kazi ya mikono yangu, lakini namshukuru Mungu ni wa pekee sana, ameipambania afya yangu. Nimepambana kupata matibabu kwa misaada toka nilivyougua, ni misaada ya watu binafsi wamenisaidia. Nawashukuru pia walioguswa kwa kipindi ambacho nimetoka Dar es Salaam kuja Moshi kwa ajili ya matibabu, walioguswa kwa namna moja au nyingine kunisaidia kwa matibabu mpaka hapa nilikofikia. Mungu awabariki na awazidishie pale walichokuwa wametoa kunisaidia, japo nahitaji msaada zaidi, lakini nashukuru kwa nilikotoka ilikuwa ni pagumu sana. Nashukuru Mungu hata hapa nilikofikia, japo sijakava kama zamani, lakini hata kupumua pia ni kushukuru Mungu, kwa sababu kwa hali niliyokuwa nayo nilikuwa ni wa kulishwa, wa kugeuzwa, wa kutolewa nje, lakini kwa nilikofikia Mungu ni mwema. Namshukuru Mungu, nikiamini Watanzania wenzangu hamtoniacha kwa 200 kwa 100. Atakayeguswa naombeni mnisaidie, kwa watu wa Moshi, Arusha, Tanga mtakaoguswa, kwa watakaohitaji kuniona labda kwa nyumbani, naishi Chikereni Mabogini. Utakapofika Mbuyuni, nafikiri ukiulizia bajaji za Chikereni Mabogini unaweza kuonyeshwa moja kwa moja, unaweza ukafika kwetu. Naishi kijiji cha Maendeleo, kitongoji cha Majengo, na mkihitaji kunitafuta kwenye simu kwa ajili ya kupafahamu nyumbani na kuweza kujua mahitaji yangu, msaada zaidi, unaweza kunipata kwa simu namba 0629 37 11 13, 0629 37 11 13. Watakaoguswa hata kuja kunisalimia tu ni upendo, pia nitashukuru. Kutoa ni moyo, kumuona hata mtu mwenye changamoto ni faraja kwake, kwa sababu nimeugua muda nikatengwa na baadhi ya watu, lakini Mungu hajanitenga, namshukuru. Pia kuna watu hawakunitenga, hata unga wa uji walinisaidia. Nilisemwa, lakini Mungu hajanisema, hajaniacha.
Ameweza kuwa nami mpaka muda huu napumua. Nasema asante kwa kuwa Mungu ndo unaojua kesho ya binadamu na si binadamu. Tumeombewa maneno. Ningekuwa ni mtu nilikata tamaa, lakini baadaye nikamwambia Mungu, nyanyua hii afya. Hata kama nitakuwa siwezi kufanya kitu, lakini ninyanyue nisimame wanione. Nakushukuru Mungu kwa kuninyanyua mpaka nilikofikia. Nimesimama Baba. Nakushukuru Mungu. Nashukuru uwepo wako kwangu. Nashukuru kwa kuniona, kunipambania hii afya nirejee tena. Ni Watanzania nawaomba kwa atakayeguswa hata unga wa uji nitashukuru, kwani kuna muda hata kupata mlo mmoja ni mtihani. Nitashukuru hata ukaleta sukari robo. Nitashukuru kwa chochote ambacho mtu ataguswa anisaidie atakapohitaji kuja nyumbani, kwa kuniona, kwa msaada zaidi, kwa maongezi, kwa kunisalimia, hata kunipa matunda. Nitashukuru pia. Kama nilivyotaja namba zangu ni 0629371113. Ukihitaji kufika kwetu kuniona kwa karibu zaidi. Nimezaliwa 1986, lakini kwa mtazamo wa sasa ukinitazama unaweza ukasema nimezaliwa miaka mingi iliyopita kutokana na hali ya maradhi muda mrefu. Ngozi imekuwa tofauti, muonekano umekuwa tofauti, ni tofauti na hapo awali nilivyokuwa. Ila kwa kuwa napumua namshukuru Mungu na imani hizi ni nyama, hata kwenye sambusa ziko zitarudi, na imani ukiwa unapumua unaweza kula kwa wakati, afya itarudi. Watanzania, naombeni mtakaoguswa nisaidie chochote, mwenye chochote anisaidie. Sitodharau chochote cha mtu kwa sababu sina kitu. Afya rafiki inamfanya binadamu yoyote anaweza kuinuka hata kuuza maandazi. Afya yangu mimi imekuwa dhoofu, nilipigwa maradhi muda mrefu, kwa hiyo nikakosa lishe kwa wakati, kwa hiyo mwili umepata udhoofu. Niinueni Watanzania, hata afya irejee, niinuke niweze kuwalea watoto, na watoto wanne na mabinti wawili wako chuo, mmoja yuko kwa baba yake, kwa shangazi yake Iringa, wanamsomesha huyu aliyefiwa na baba yake, ndio huyu amekuwa ada, yuko Mwalimu Nyerere Kigamboni, ameshindwa kufanya mtihani wa certificate kwa sababu nimeshindwa kumalizia ada. Ni mtu wa kuhangaika kuomba ada leo hapa kesho pale. Natamani binti yangu afikie lengo la kumaliza masomo yake. Nimekwama, anafikaje lengo? Hajafikia lengo na natamani afike mbele zaidi. Mama ndo huyo, niko chini. Watanzania naombeni mniinue, nikiinuka hata yule binti nitamsapoti, lakini kwa sasa siwezi. Nisaidieni hata binti yangu aweze kuinuka, aweze kupata masomo mazuri, hata baadaye aweze kujitegemea, kwani elimu ndo urithi wake. Tanzania naombeni, nyinyi Watanzania ambao mna huruma, msiniache. Atakayehitaji kuja nyumbani afike, sina tatizo lolote. Kama kuna utofauti, kaka Livingstone Mkoi naweza mkawasiliana naye, na imani ni kaka ambaye alishanisaidia kipindi cha nyuma, na hata hivi nilivyomweleza changamoto ambayo nimepitia, tukajaribu kuongea, nirushe kipindi angalau najua ni mtu mwenye imani na ni mtu mwenye moyo wa kusaidia watu. Naombeni Watanzania, nawashukuru na nina imani EFM Radio ni radio ambayo inasikilizwa na watu wengi, na nina imani Watanzania kokote mlipo mtaguswa kwa haya yote. Atakayehitaji kuja nyumbani aje, sina pingamizi. Mimi ni single mother, ni mama ambaye nalea watoto bila mwanamume, ni mama ambaye napambana katika kipindi cha afya ikiwa nzuri, afya imekuwa dhoofu, nipo chini. Hata watoto ambao nilikuwa nawapambania wafikie malengo ya elimu zao, nimekwama. Baba wa watoto wamerudi nyuma baada ya kuona nimekaa chini, hakuna anayesaidia. Natamani hata wanangu hawa wengine ni wadogo wapate msaada wa masomo, wasonge mbele, maana hata baba zao hawana msaada. Wamerudi nyuma baada ya kuona nimekuwa dhoofu, nimeugua muda, kila mmoja amenitenga. Sasa natamani watoto wangu wapate elimu, maana ndio urithi wao, ili baadaye wasiteseke kwenye maisha. Nawashukuru, nashukuru EFM, namshukuru kaka Mkoi na imani Watanzania Kwa yote niliyoyaongea na imani yakiwafikia kwa yote, atakayeguswa msiniache. Asante kaka Mkoi, asante EFM, na imani Mungu ni mwema kila wakati, atakayeguswa anisaidie. Asante.
Binadamu ni mapambo ya dunia, binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja, masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu, yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.